Okay, sawa mzee wangu, lakini nje na yote tunafahamu pamoja na ushindi mliopata, ushindi umekuwa ni mkubwa, lakini kumekuwa na sintofahamu kwa nani anafaa kuchukua mchezaji bora, mfungaji bora msimu huu wa NBC 2022 2023.
Unajua tatizo fa TFF wangeweka kanuni. Mfano kama Mayele amefunga goli 17, lakini katika goli 17 alizofunga amemzidi Saido michezo miwili. Saido amefunga goli 17, lakini katika goli 17 goli tatu za penalti. Sasa ingewekwa kanuni, sheria kwamba bwana mchezaji akifunga penalti inakuwa ni hivi, akifanya hivyo inakuwa hivi, ingekuwa ishajulikana, lakini zile kanuni ndogo ndogo zinakuwa zipo. Sasa kidogo inaleta tabu, lazima bodi ya ligi ikae ipange kanuni. Kisha kupanga kanuni, mimi naona itakwenda vizuri.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona magoli ya penalty hayastahili kuhesabiwa kama sehemu ya mchezo?
Magoli ya penalti hayana move, umepewa wewe na goalkeeper. Ushaona, anaweza akafanyiwa rafu mchezaji mwingine, lakini wewe akaenda akapiga penalty mwingine, tofauti na yule striker ambaye anatafuta mwenyewe anaenda kufunga. Vitu hivi viwili tofauti. Striker anaenda mwenyewe, anapambana mwenyewe, anaenda anafunga. Ushaona, hapo inakuwa ni nzuri. Sasa Mayele anacheza yeye, ana fight, anakwenda kufunga, anatumia move, anaenda kufunga, afungi goli la penalty. Kwangu mimi nilikuwa napendelea apewe Mayele.
Hudhani kama unapendelea kwa sababu wewe ni shabiki wa Young African?
Si shabiki wa Yanga kwa sababu Mayele huu ni msimu wake wa pili kucheza Yanga. Sawa bwana. Na kama ni msimu wake wa pili, mwaka jana alifika goli 16. Mwaka huu amefika goli 17. Na katika mashindano ya shirikisho Mayele amepiga goli 7. Ni mchezaji na ndio mchezaji bora katika shirikisho. Kwa hiyo mimi nilikuwa na moja kwa moja kwangu mimi ni Mayele.
Lakini tunafahamu Saido amefanya kitu kikubwa sana. Tunafahamu ameweza kufunga magoli 7 ndani ya michezo miwili. Huoni hili nalo linaweza likampa nguvu kama mchezaji ambaye ameweza kufanya juhudi kubwa sana?
Hii Saido kafunga goli 5, lakini si za kufight yeye. Hakufight yeye. Mwaka 98 Yanga tulikuwa na mid na wingi wetu alikuwa anaitwa Edithan Lunyamila. Edibid Jonathan Lunyamila mwaka 98 aliwafunga Kagera goli 6 peke yake mguuni. Sidhani kama hawa watu wenye mitandao wanaweza kukumbuka hiyo. Sasa wao wanakumbuka leo Saido kafunga goli 5, goli za kupewa. Mayele alikuwa amepumzika kwa sababu ya kungoja finali ya FA. Kisha cheza shirikisho amepumzika. Wao wanafanya mashindano ya kutafuta mtu wa kiatu cha dhahabu, mashindano mengine sio. Toka mwanzo alikuwa wapi? Alivyotoka Gelta, alivyokuja hapo. Wao wangefanya vizuri kwenye kushinda 5 6 wangechukua ubingwa basi. Wanakumbuka, unajua Waswahili wanasema unakumbuka toto mchuzi umekwisha kwenye bakuli.
Mashabiki mtaani wanasema baada ya kuona Saido amefunga goli 5, Yanga mkastuka mkasema sasa kiatu kinaondoka, mkaona mpeleke Mayele Mbeya, ni kweli?
Hapana, Mayele alikuwa amechoka. Hata jana si unamuona Mayele alikuwa amechoka. Amechoka, mchezaji anachoka. Unaona, amechoka. Na mchezaji yote anatakiwa apumzike. Si unamuona Mwamnyeto alivyochoka kipindi kile, alipopumzishwa karudi, unaona anacheza vizuri. Mchezaji lazima acheze apumzike. Umeona hata Nick Bangala sasa hivi unamuona amechoka. Akipumzika akirecover atarudi vizuri tu. Ndio wachezaji wote wanavyokuwa ni hivyo.
Kwa unahisi nyinyi kumpeleka Mayele Mbeya haikuwa sababu ya kutafuta ushindi wa kiatu?
Tulikuwa hatuna sababu kutafuta kiatu. Tulikuwa tunalinda heshima tu ya Yanga. Tufanye vizuri mechi yetu ya mwisho tusifungwe, na ndio tulichofanya na tukashinda 2-0. Kwa hiyo katika mechi zetu 30, mechi 2 tumepoteza, mechi 2 tumetoa draw, mechi zilizobaki zote tumeshinda mechi 26.
Kwa maelekezo yako au kwa mazungumzo yako unamaanisha bila Mayele Yanga haiwezi kufanya vizuri?
Yanga inaweza kafanya vizuri bila Mayele. Na Mayele anakaa nje na Yanga anafanya vizuri. Yanga itegemei mchezaji mmoja, ila mchezaji mzuri ni Mayele. Lakini si kwamba eti kwamba Mayele akiwa hayupo Yanga atakuwa afanye vizuri, hapana, si kweli. Yanga haitegemei mchezaji mmoja. Unaona?
Asante sana mzee wangu. Mi nimefurahi na nimeshukuru kwa kile ambacho umeweza kukichangia upande wa nani anastahili kuwa mfungaji bora kwa msimu huu. Lakini pia unaweza kugusia kidogo nani unahisi anaweza kufaa kuwa mchezaji bora msimu huu NBC 2022 2023?
Diarra.
Anastahili kuwa mchezaji bora
Anaweza kustahili kuwa mchezaji bora,
na sio golikipa bora.
Ni goalkeeper bora na mchezaji bora, vyote viwili, kwa sababu amefanya vizuri, katika klabu yake, katika NBC amefanya vizuri na amefanya vizuri katika shirikisho.
Kwa sababu zipi?
Naona bana, ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na hata mechi ya mwisho ile ya fainali Algeria ndio alikutokea mchezaji bora wa mechi ile. Kwa hiyo kwangu mimi ni Diarra, goalkeeper bora na mchezaji bora.
Kwa hiyo unahisi Mayele anastahili kuwa mchezaji bora?
Mayele anatakiwa awe mfungaji bora.
Asante sana mzee wangu. Kwa upande wa beki bora unamwona nani anastahili kuchukua?
Mimi beki bora kusema ukweli ukiniambia ni Mwamnyeto.
Ukiachilia mbali ushabiki, acha ushabiki, tuache ushabiki.
Mwamnyeto.
Sana fahamu ni Yanga.
Mwamnyeto.
Unahisi Inonga anastahili kuwa beki bora?
Mimi Kwangu mimi astahili kuwa beki bora. Mimi beki bora Dickson Job ama Mwamnyeto.